Na tunaomba Mungu 2027 hii barabara yenye unatengeneza itatolewa kitu inaitwa bumps. Saa ile unatoka hiyo gari kuye haina breki. Unaenda kumalizia Sugoi, unakaa unalala siku moja unapumzika, kesho yake tunakuchukua tukupeleka Kamiti. Hautatupima hapa ujinga bwana. Vile ulikuwa unapanda gari na 20 bob imeongezwa plus. Fare saa hii imeongezwa ni 50%. Alafu mtu ananiambia William Samoei Ruto anafanya kazi. William Samoei Ruto anafanya kazi mbinguni, hafanyi kazi hapa Kenya. Manifesto za William Samoei Ruto zote ukiangalia hakuna manifesto hapo. Wale mama mboga wote wenye alikuwa amesema hawako, wenye wako saa hii ni wale wenye walikuwa kwa serikali ya Moi na bado wanaendelea kufanya kazi na yeye. Ukianzia na huyu mtu anatoka hapa Western anaitwa Mudavadi. Ndio mimi naambia Wakenya 2027 msijaribu kuangalia mtu hata alikuwa anawatetea. Mtu bora alikuwa amefanya kwa serikali ya Moi na anakuja kusimama ati anataka upresident, msimupatie. Juu kama mafuta inapanda saa hii, pia huyo mtu akiingia bado atatunyanyasa. Halafu mtu anakuja kutuambia hapa ati William Samoei Ruto. William Samoei Ruto tujakata, anasema yeye ni kiongozi. Yeye kiongozi alikuja kunyanyasa wananchi ama alikuja kusaidia wananchi? Huyu ndio mtu mwenye mnatuambia ati atatupeleka Singapore. Singapore watu walipelekwa na maji na ile mvua yenye ilinyesha ikapeleka watu hapa Uganda. Ndio hiyo ndio kitu tunauliza, hii Singapore yao ndio mafuta upanda kila siku. Na ukisema hivyo wanakuambia ati unaingilia William Samoei Ruto. Singapore itakuwa na hii maisha yenye iko. Kwanza hata Singapore ni kanchi kengine kadogo sana, si nchi kubwa yenye mnaweza niambia Wakenya ni wengi kuliko nchi ya Singapore. So mimi sitaki kuambia William Samoei Ruto, wewe pandisha mafuta na sisi tutaamua siku moja, tukiamua wai friend, hiyo ofisi utatoka na utatoka ukiwa uchi na tutaogopa. William Samoei Ruto anatubebanga kama kondoo sana, anaonanga sisi ni wajinga sana. Kumbe mimi nakumbuka, kumbe William Samoei Ruto ilikuwa inafaa aapishwe na kamusi, si kuapishwa na Biblia. Biblia ilishabaki kwa hewa pale nini Kasarani, na bado mtu anakuja kuniambia hapa ati tutam tutam. Uzuri tutam na tuko hapa sisi wote. Mimi saa hii watu viongozi wenye najua wanaweza simama na sisi na wanaweza simama na hii nchi ni viongozi karibu wawili watatu. Nikianza na nani? Na Edwin Sifuna na James Orengo. Hao ndio viongozi mimi naona. Lakini mkiingiza mtu anaitwa Rigathi Gachagua, hapo mmepotea. Mtakuwa mmeruka mkojo mkakanyaga mafi. Hapo ndio nawaambia. Hapo hakuna haja ya kuwaficha. Hapo nawaambia tu ukweli. Hapo Rigathi Gachagua akiingia kwa hii serikali, akiingia kwa hii group yenu, atakuwa anacheza na akili zenu. So nyinyi simameni peke yenu. Sisi hii one term yenye tunaimba hii ni one term ya Western na huku Nyanza. Hii one term ya Mount Kenya. Hiyo nawaambia tu ukweli free. Pia sisi tumeumia ya kutosha. Sasa tunawacha tupate kiongozi wenye wanakuja kututetea. Lakini maneno ya mafuta kupanda, William Samoei Ruto, wallahi siku moja utatoka kwa hiyo kiti na sisi tutakunyisha hiyo mafuta yenye ulikuwa unapandisha. Na tunaomba Mungu 2027 hii barabara yenye unatengeneza itatolewa kitu inaitwa bumps. Saa ile unatoka hiyo gari kuye haina breki. Unaenda kumalizia Sugoi, unakaa unalala siku moja unapumzika, kesho yake tunakuchukua tukupeleka Kamiti. Hautatupima hapa ujinga bwana. Wajinga walikufa enzi za Moi. Wajinga wakakufa enzi za Kibaki. Wengine walikufa kwa enzi za nani? Za Uhuru. Saa hii sisi tuko, saa hii sisi wenye tuko, sisi ndio tunaamua. Hakuna haja ya kudanganya William Samoei Ruto ati William Samoei Ruto ni mzuri. Ukiuliza mtu ati William Samoei Ruto amefanya naye, anakuambia kitu ya William Samoei Ruto amefanya ati affordable house. Affordable house yenyewe anaimba na hajapatiwa hiyo nyumba. Kila siku unasema affordable house na hujapatiwa hiyo nyumba.
Na mwenyewe hujui iko wapi. Ni kila siku unatuambia William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ametengeneza affordable house, affordable house yenyewe hujui kama amebomoa manyumba hapa na wale watu hajui walienda wapi na wakajenga nyumba pale. Bwana, vitu zingine ambieni William Samoei Ruto anafikiria sisi ni wajinga. Aende adanganye hao wajinga wenye ako nao akina Sudi. Hao ndio watu wanaweza tanganya, lakini si sisi. Sisi ni werevu. Ukiingilia hii kitu yenye hii kura zenye zimepigwa hapa nini? Hapa degree ya Mkuru hii. Sijui Mkuru wa. Hiyo kitu yenye mafanyika hapo ilikuwa ni wizi. Hiyo na ilikuwa ni wizi. Huyo jamani kushinda alishinda ni ile waligeuza nini? Waligeuza hiyo matokeo. William Ruto anafikia sisi. William Ruto kitu yenye anatafuta, mimi nikienda nikimalizia, kitu yenye William Ruto anatafuta ni moja, anatafuta kuwe na ma MP. Lakini hao ma MP ni wa kuserve tu saa hii. Lakini 2027 hakuna MP mwenye unakuja kuserve na utakuja nini na yeye kwa parliament. Sisi tunakwambia tu hao iba tu nao tu kaiba. Iba tu waibie. Bwana, kama unataka kuongea kuja uongee.
Thank you very